Yes, bana, ni kama vile watu waamini, lakini inabidi waamini tu kwa sababu wana Mbarali High State kule Mbaruku Mbeya. Ihefu Sports Club wamesema hawezi kuruhusu mtu yote kuondoka na matokeo katika uwanja wake wa nyumbani. Leo walikuwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mzunguko wa nne, wakiweza kuwa wenyeji, wakiweza kuwakaribisha Young Africans Sports Club kutoka Dar es Salaam Tanzania, ambao pia wameweza kuqualify kupitia katika michuano ya hatua ya klabu bingwa barani Afrika na CAF Champions League. Na mechi leo ni walienda kule, alifunga safari kutoka Dar es Salaam ambapo waliondoka siku ya jana na waliofuata wana Mbarali Highland State Mbaruku Mbeya. Hawa ni Ihefu Sports Club ambapo msimu uliopita waliweza kuwanyima unbeaten katika uwanja huo wa nyumbani, na leo wameweza kudhihirisha kwamba hawezi kuruhusu mtu yote kuondoka na matokeo katika uwanja wao wa nyumbani. Na mechi ya leo ilikuwa ni papato papato, timu zote mbili zikiwa zikishambuliana kwa upande wa Ihefu ama kwa Young Africans wakipata goli la mapema likifungwa na Pacome Zouzoua, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zilitamatika, timu zote mbili zilikuwa na mapumziko, huku Ihefu wakiwa mbele kwa ushindi wa goli 1-0 ambalo Young Africans wakiwa mbele wakiwa nyuma kwa goli 1-0 ambapo Ihefu walipata goli hilo la mapema mnamo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mnamo dakika 45 za kipindi cha pili Ihefu wakaja wakasawazisha, lakini mnamo dakika ya 60 ama 68 70 inaelekea Ihefu wakaja wakasawazisha bao la pili na kufanya mechi hiyo kumalizika kwa ushindi wa magoli 2-0. Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, sasa Simba ndiye anayesubiriwa kufika ama kurudi kileleni, huku Simba akiwa nafasi ya pili, Young Africans yeye akiwa nafasi ya kwanza, huku Ihefu akijikwamua kutoka nafasi ya 11 hadi kusogea nafasi ya juu na nafasi ya tisa. Hilo ni shangwe la mashabiki mara baada ya mechi hii kumalizika katika uwanja wa Highland State huku Mbaruku Mbeya. Ni full time katika dimba la Highland State ni Yanga moja huku Ihefu Sports Club wakipata ushindi wa magoli mawili. Mimi naitwa mwanamichezo wako Eliwata Super Defender za kuniita ripota wa Mashishu TV Musa Shabani ama official Moto Msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter. Napatikana kwa jina moja la official Moto Msanaji, lakini Instagram, Facebook, Twitter kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara full time katika dimba la Highland State huko Mbaruku Mbeya. Ni Ihefu wanaondoka na pointi tatu ama ondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani, huku Yanga wakiambulia alama moja tu katika mchezo ambao wamekaribishwa hapa katika uwanja wa Highland State huku Mbaruku Mbeya. Mara